Habari, mimi ninaitwa Anthony Gikuri Nchagwa kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na leo katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya mtandaoni, mara nyingi sana tumekuwa tunajifunza data analysis. Tuna kipindi chetu kinachoitwa Ijue Data, Ijue SPSS, lakini pia kuna kipindi kingine tumeanza kinaitwa Ijue Data Tab. Hizi zote ni data analysis software, na tumekuwa pia na vipindi vingine ambavyo ni pamoja na Ijue Kobo Toolbox, Google Form, Microsoft Form. Hizi ni chache ya program ambazo zinaweza kukusaidia kufanya electronic survey. Kwa hiyo tumekuwa tuna baadhi ya hizo programs na unaweza ukazicheki kwenye YouTube account yangu ambayo ina jina la Anthony Gikuri. Kwa leo nisikupotezee muda sana. Ni nini ninachotaka kushiriki pamoja na wewe? Kwa leo ninataka nikuonyeshe namna unavyoweza ukaandika kwa Kiswahili. Of course nimekuwa nina promote kidogo tutumie Kiswahili ambayo ni lugha ya mama tuweze kuielewa, kuelewa mambo ambayo tunafanya. Sasa tulifanya utafiti hapa kidogo na mwenzangu na hii hapa ni SPSS, nitaka tu nikuonyeshe. Tulifanya utafiti mdogo sana. Of course tulikuwa tunahusisha wanafunzi na tulikuwa tunaangalia mambo ya uelewa wa wanafunzi juu ya mambo ya plastic waste control. Namna gani wanafunzi wanaufahamu na namna gani wanashiriki katika ku manage plastic waste. Specifically tulikuwa tunalenga sana hizi chupa za maji, chupa za juisi. Okay. Sasa kwa mfano ukiangalia hapa ni tuna wanafunzi piki, ngoja nichukue kalamu yangu hapa inaweza ikanisaidia. Tuna wanafunzi kama inachukua muda. Tuna wanafunzi asilimia kama takriban karibu 60 inatoka MOC. Ukija wewe nitakushukuru, punguza mwandiko, asante. Kwa hiyo kama unavyoona tuna hii MOC ambayo ni asilimia 59, nearly 60, na wakati huo huo asilimia 40 hivi na moja ikiwa ni ARU. Of course sio mbaya sana distribution ya sample hii kwa maana ya vyuo viwili hivi kwa wanafunzi sio mbaya. Kwa hiyo kwa ujumla ukiwa tuna wanafunzi kama 500 hivi na 70. Of course tukifanya data cleaning tutajikuta tunapungua, labda inacheza kwenye 550, sio mbaya, lakini ni 500. Kwa hiyo baadaye tukasema okay, tujaribu kuangalia kwenye sample humo kuna nini, wangapi wametoka huko. Tulikuwa tunaiangalia gender ni wako wangapi in terms of wanaume wanawake, utaziona hapa. Wanaume walikuwa wengi, nearly zaidi ya nusu kidogo wako ni wanaume ukilinganisha na wanawake. Sasa baadaye unaweza ukahitaji kuanza kuangalia mahusiano ya hizi demographic au kuangalia hizi sample characteristics. Kwa mfano kama ni gender, level of study au year of study au age au nini. Tunaangalia kwa haraka, tunatumia chi-square. Of course leo siongei sana kwa nini tutumie chi-square na nini, sio siku yake, lakini nataka nikuonyeshe kwamba tunahitaji sasa kufanya presentation ya hiyo sample characteristics, tuone wanawake, wanaume, age, level of study na vitu vinavyofanana hivyo. Kwa hiyo ukienda unaona hapa kuna matokeo ya chi-square na nini. Nashuka hapo chini, okay. Sasa sio lengo sana. Lengo leo nataka nikuonyeshe kwamba tunachokifanya sasa ni Ni kupresent hizi data katika namna ambayo tutaweza kuweka kwa ufupi, mtu apate ladha ya kujua kwamba hii sample ina kina nani, wa umri gani, jinsia gani, level gani ya study kwa kuwa ni wanafunzi, wanaishi wapi, vitu kama hivyo, kwa sababu vinakuwa pia vitakuwa na implication baadaye katika issue nzima ya kile ambacho baadaye tutakifanya, kwa maana kwamba wasting behavior, understanding, awareness ya mambo ya plastiki na nini. Kwa hiyo tutakuwa baadaye tunaonyesha mahusiano yaliyopo baina ya umri, baina ya nini. Okay. Futa clean or clear, thank you. Kwa mfano sasa tulichokifanya hapa nicho of course ndicho nilikuwa nataka ni kuonyeshe ni kwamba nimejaribu sasa kuweka summary ya sample characteristics. Sometimes wengine wataita demographic characteristics au socio-economic characteristics, ni lugha ambazo zinatumika, kwa hiyo zisikupe shida sana. Kwa hiyo sasa nilichokifanya hapa kama nilivyokuonyesha kule kwamba nilikuwa na wanafunzi, okay. Kwa hiyo sasa nimeanza tu kuandika, ninakuonyesha kwamba zaidi labda ya nusu ya respondents walikuwa ni wanafunzi wa kiume na 62.1 na 66 point hiyo walikuwa ni wanaume walio mwaka wa tatu na wanne. Kwa hiyo nimeanza kulink, nimeanza kuonyesha mahusiano baina ya jinsia kiume, jinsia pamoja na mwaka wa masomo. Unaona? Ehe. Walikuwa ni asilimia hiyo, walikuwa ni wanaume walio mwaka wa tatu na wanne respectively. Utashangaa nimeingiza Kiingereza. Okay, kwa sababu siwezi kuwa na maneno yote ya Kiswahili, ninachanganya, lakini baadaye tutaona katika video inayofuata. Kwa hiyo nimechanganya hapa, lakini mambo yatakaa vizuri. Wanafunzi wa kike walikuwa ni wengi wa asilimia 56 na hiyo katika mwaka wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo hatutegemei mwaka wa kwanza na wa pili hapa tupate wanaume wakiwa ni wengi. Kwa hiyo obviously tutakuta idadi kubwa itakuwa ni ya wanawake. Kwa hiyo tuna ripoti zile ambazo zinakuwa juu. Okay. Tofauti hizi zilikuwa ni statistically significant. Kwa hiyo pia haya ni maneno ya Kiingereza ambayo ninahisi kwamba baadaye nitakapoenda kutranslate kwenye Google inaweza isielewe sana kama nitatumia maneno ya Kiswahili, sio maneno yote inaweza kuya capture. Kwa hiyo naona nimepresent hapa statistics zangu, results zangu za chi-square degrees of freedom ni tatu, ambayo value yake ilikuwa ni 8 point hiyo, na p yangu equals to 0.035 ambayo ni less than, ni ndogo kuliko ile alpha level ambayo ni ya 0.05. Ninaendelea. Wanafunzi wa kiume walio na umri wa chini ya miaka 18, hapa ninaongelea issue ya umri, walikuwa wengi asilimia 65, sawa au sambamba na wanafunzi wa kiume walio na umri wa zaidi ya miaka 27. Haya ni makundi ya umri. Of course sitataka kurudi huko, lakini tunawaona wanaume wakiwa ni wengi kwenye under 18 pia na over 27, kwenye miaka 27 na kuendelea ni wengi, lakini pia ni wengi katika miaka ya 18 chini ya 18. Wasichana walikuwa wengi kwenye umri wa kati ya wa umri wa kati, yani miaka 28 na 32. Tofauti na 22. Tofauti hizi za kiumri baina ya wanawake na wanaume zilikuwa significant. Wakati mwingine nifikiri niandika substantial, okay, lakini significant ni sahihi. Nikaweka pia chi-square results zangu hapa. Chi-square ya degrees of freedom tatu ilikuwa ni 10 na hiyo p value ilikuwa ni hiyo. System itakutengenezea yenyewe hii. Kwenye swala la nikaendelea na kwenye swala la wapi wanafunzi wanaishi wanapokuwa chuoni lilitoa matokeo yenye kuonyesha tofauti za kijinsia pia. Kwa hiyo nimekuwa naweka msingi base yangu ya jinsia kama iniongoze katika huko mbele ninakoenda. Kwa Kwa hiyo pia nikaona matokeo ambayo ni mazuri, significant, yenye kuonyesha tofauti baina ya hayo makundi. Kati ya asilimia 59 mpaka 69 ya wanafunzi wengi wa kiume wamepanga na wanaishi wenyewe na wengine walikuwa wana share rooms. Okay, nikikosa Kiingereza kizuri wakati mwingine naweza nikaweka, baadaye nitapambana na hali yangu. Hata hivyo hakukuwa na gender difference, ungeweza kusema hakukuwa na tofauti za kijinsia katika chuo anachosoma mwanafunzi. Kumbuka tulisoma vyuo, nilikuwa naongelea maeneo mawili, vyuo viwili, na wapi amekulia au ameishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa nilichokifanya kama mnavyoona, nimetumia Kiswahili kwa sehemu kubwa, labda asilimia 75 au 60, I don't know, lakini kwa sehemu kubwa nimetumia nini? Nimetumia Kiswahili. Kwa hiyo angalau mtu anaweza akaelewa, lakini ukisoma kwa ndani utaona hii ni lugha ya kiakademiki zaidi. Ni lugha ambayo tutatakiwa kujifunza zaidi kadri unavyoendelea kujifunza, namna unavyoripoti, unavyowasilisha matokeo yako kiakademiki zaidi. Inawezekana haya hauwezi kuyafanya ukiwa unampeleka taarifa kwa manager wako, hata elewa unamaanisha nini chi square na nini, lakini kwa maana ya ukiwa wanafunzi darasani na katika mambo ya utafiti, basi nafikiri lugha inaweza ikaeleweka. Kwa hiyo baadaye utaangalia, of course nilikuwa ninazifanya hizi ndizo nilikuwa naangalia mahusiano baina ya nini na naona mahusiano hayo yapo, mahusiano au tofauti hizo zipo za kijinsia. Ninaangalia value yangu ya p value iko chini ya 0.05 na nyingine nilizofanya. Kwa hiyo nikishafanya hivi, katika kipindi kinachofuata sasa nitaichukua hii table, baadaye nitakuonyesha namna tunavyoweza kuibadilisha na maneno haya yakakaa katika mfumo wa Kiingereza. Naamini hutachoka, utaambatana nami wakati mwingine ili uweze kuona namna gani tulivyobadilisha hii paragrafu yetu ambayo tumeweza kufupisha hizi sample characteristics na kuweka pamoja, baadaye kuiweka iwe katika mfumo wa Kiingereza, na ninaamini utapata uelewa wa kutosha angalau wa kuanzia. Kama nilivyosema, hii hapa ni kwa ajili ya sisi tunaoanza sana kuandika hizi academic language na nini, mambo ya kitaaluma, lakini najua wale magwiji labda wasingependa hata kuangalia hii, haitawasaidia sana lakini ukiona inasaidia basi unaweza ukamtumia na mwenzako. Kwa hiyo kama nilivyosema, ilikuwa ni clip fupi ya kutuonyesha namna unavyoweza uka summarize, ukafupisha kwa pamoja sample characteristics. Najua katika level za kama ni level ya bachelor au shahada ya kwanza, ungeenda pale unaandika gender walikuwa 20, sijui ngapi walikuwa ngapi ngapi, moja moja. Lakini nafikiri katika ngazi za juu zinazoendelea masters na kwingineko, tunategemea ukusanye mawazo yakae katika kitu kinachofanana na hiki. Yep, vinginevyo nikushukuru, asante.